Sisi Waluhya tutakuwa kwa serikali kamili tangu tuanze mambo ya multiparty mwaka wa 92. Hiyo miaka yote tumekuwa opposition. Ile serikali ambayo tulikuwa karibu ni ile serikali ya nusu mkate ambaye Raila na Kibaki walikuja pamoja. Ndio wakati huo tukawa na watu wetu wengi ambao waliingia kwa serikali. Vile mwenzangu alikuwa hapa alisema. Hiyo ndio wakati sisi tulikuwa karibu kwa serikali. Na mimi mnajua nimekuwa mbunge wa Butere miaka 10. Na wakati niliingia kwa bunge nilikuwa upinzani. Hiyo miaka 5 kazi yangu ilikuwa kuuliza maswali kule kwa bunge, ni kuambiwa hiyo kitu ambayo umeuliza kama ni barabara itafanywa kama pesa inapatikana, na ujui pesa itapatikana siku gani. Miezi 6 inapita, uweze kuuliza swali mpaka ungojee miezi 6. Miezi 6 unaendelea kuuliza hivyo, unaambiwa hiyo hiyo hiyo. Mimi nilijua serikali ni nini mpaka wakati nilikuwa waziri wa mipango, ndio nikajua serikali. Wakati nilikuwa opposition, nilienda kutembelea waziri mmoja, kwa sababu sisi tulikuwa opposition, unaenda kwa ofisi ya waziri. Nilikaa kwa ofisi ya waziri kutoka saa 3 mpaka saa 9 namngojea, na watu wanakuja wanaingia wanatoka. Nauliza secretary, wewe umeambia waziri niko hapa? Nimemwambia. Watu wanaingia na wanatoka, kwa sababu mimi ni mtu opposition. Wakati alitoka akaniambia twende na wewe, twende kwa bunge. Nikasema yale ninayo ni mambo mimi naweza kuongea kama sisi tunatembea. Na ilikuwa tu jambo kule Shianda sublocation, tulikuwa na assistant chief ambaye alikuwa interdiction, na akakaa interdiction karibu miaka 6 akastaafu. Sasa nilikuwa nataka kumwambia ule chief mlipeana kwa interdiction hata amestaafu, hiyo imekuwa vacant, tunataka mfanye advertisement muongeze mwingine. Na sasa namwambia waziri, tukitembea na kuambia mambo ya Shianda, wewe unajua Shianda, utakumbuka namna gani? Na hii jina ya huyu mjamaa ambaye amestaafu utakumbuka namna gani? Na mimi nasema, unasema tu ndio, ndio, na uandike mahali. Nina hakika haya mambo ambayo mimi nasema itafika kule. Ndio kwa sababu mimi kazi yangu wakati hiyo ilikuwa kuja na kuongea kwa matanga hapa. Wananchi wakisema mambo, nawaambia hayo mambo mmesema yote mtaisikia kule. Naenda kuuliza swali kwa bunge, najua hiyo swali hakuna mahali ninaenda. Nikirudi wakisema, nasema si ulisikia nikiuliza kwa bunge. Hiyo ndio kazi yangu. Na unajua yako mambo mengi ambayo unaweza kufanyika ile ambayo haijafika kule bunge. Kwa hivyo mimi nilisikia mambo ya kuwa kwa serikali wakati nilikuwa waziri. Ndio hii vitu yote mnaona, hata hii barabara ya Sikalagala CDD wakati huo Mwai Kibaki akapeana kwa sisi. Ile barabara ya kutoka Buyango kwenda Kero, Raila wakati huo alikuwa waziri wa mabarabara akapeana hiyo. Lakini wakati hii ingine nilikuwa tu CDF peke yake, hakuna kitu kingine. Na ndio nimeona huyo Bishop Hamala ameona hii mambo mapema. Hata yeye alikuwa anakuja kule kwangu kuniuliza, namwambia wewe ni mtu wa ANC na unajua mimi mtu wa ODM. Hii ni serikali ya ODM, serikali ya hapa si ya ANC. Hii ni serikali ya ODM. So ukija hapa mpaka unyenyekee. Ndio nikuulize. Na bola leka kuchanja kulo masayo. Njajo kola jina okusayira. Lano kaya rera hambi. Abura kunya sayo kurera ha.
Jimuwulilanga. Kho kabolanga kano bana befu muli hano muwulilanga abolanga makhuwa kabwe mpaka mube hambi nende serikali. Ni tayari tumeonyeshwa njia. Njia ni Raila Amolo, hakuna njia ingine. Na hii miaka yote tumekuwa na yeye. Mbona saa hii kama iko karibu karibu kabisa? Sasa saa hii ndio mnasema oh nini nini. Hawa vijana yetu, huyu Wetangula na Musalia, mimi niliwaambia fujeni hii kioski zenu hizi tuje pamoja. Si nilisema hivyo? Kwa sababu hizo kioski huwezi kupata upresident, hata mpitie kwa Bishop Hamala muombe mpaka asubuhi, mpaka uwe kwa chama kubwa ndio utafute. Kijana mwingine alikuja hapa akasema oh, chama ngine ya Waluhya. Sasa chama ya Waluhya itakusaidia nini? Niambie, chama ya Waluhya itakusaidia nini? Sisi tuangalie mbele. Hii mambo hii ya chama fulani, hii ya chama fulani, hii ndio vitu inarudisha sisi nyuma. Kwa sababu ukitafuta kitu kubwa, ukitaka chamongo, unaenda kwa lia nombo jokawa moje. Si unaenda kwa oje? Wenye chamongo kabela muyabo. Abantu bananganyanga bamukusino kwitubutula mmayabo. Nabo balya tinyene tikho nenyu bamulaka mmaya bali balaka omusatsa uno mmayabo nomwayetululanga nakupepili kuku nambolele rula mmayabo iza mu ocean kono onyole ebintu byokhabanga. Hii vintu ingine ndogo ndogo mtoke. Na mtu anasema ba chama cha ODM ni cha Wajaluo. OPARANYA huyu ni Mjaluo. Ni yeye namba ngapi? Sifuna ule secretary general ni Mjaluo. Ni secretary wa chama, very senior position. Alafu ule chairman wa Nairobi ni Mjaluo. Msiangalie hivi vitu ndogo ambazo zinamrudisha nyuma. Mukhabanga makazi kamisi kano. Amakazi kamisi kano kakhuyile ena. Bana befu. Fwana okhabanga MCA. Kama unaniambia wewe unatafuta MCA, unataka kuwa MCA kwa boma lenu, hiyo ni sawa sawa. Lakini kama unatafuta upresident wa nchi hii, bositokhabila mumakasi. Noba mwenye bolobe ino, ebolobe ino be bolobe tieri. Nobe ino bolobe tieri. Ndio kwa sababu mimi nilisema hii vyama vya nyumbani mimi sitaki. Ni afadhali ni retire niende nyumbani kule Butere kuliko kuwa kwa hii vyama ya nyumbani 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 hizi ambazo hazisaidie sisi. Wacha sisi tuende kwa ocean, mahali tuko na kila mtu, tutafute hapo kura, tumenyane hapo. Ule anaweza aweze, ule hawezi kwenda nyumbani, si ndio? Ndio kwa sababu nimesema wakati huu, na Raila ameenda huko ng'ambo, wanasema ati Muluhya hajaenda. Sasa mlitaka mimi niende kule, kwa sababu mimi sikuwa huko na kazi, nilikuwa na kazi nyingi hapo. Raila ndiye alikuwa na kazi huko. Mnataka mimi niende huko nipepe file vile vile Mudavadi alikuwa anapepea Ruto? Hao mliona Raila, mliona Mudavadi akipepa faili nyuma ya Ruto. Mnataka OPARANYA afanye hiyo? Na mimi ni gavana wa Kakamega County. Si hiyo itakuwa aibu kweli? Mlikuwa mnataka mimi niende nifanye hiyo? Ala.
Sasa mimi nimefika kiwango fulani, mnataka nishuke bei? Mnataka nishuke bei? Yeah. Baba akienda kule, mimi naangalia nyumbani. Nione watoto wale wamebaki nyumbani wanaendelea namna gani? Kama sisi zote tunaenda, sasa nani ataangalia nyumbani? Omukhasi wo khachendanga naye kila saa kila saa na abana munzu uno wenjenu. Ule utejera abana munzu wina kata ni mwachamana. Sio mulakhanga munzu ayenga kabana. Hapana kufuatana mahali wewe hakuna kazi. Na hapa kaunti yangu kazi ni mingi. Niko hapa kufanya kazi nyingine ya kusaidia nyinyi wananchi. Si mnajua deputy wangu sijui alienda wapi, simuoni siku hizi. Sasa mpaka niangalie watoto. Mwingine amesema hapa mimi siingilii siasa ya succession. Jameni, hata mimi binadamu, si mimi napiga kura. Sasa nikae tu nyumbani niwe bubu kwa sababu siwezi kuongea mambo ya succession. Ni kama Uhuru Kenyatta amesema ni Raila Amolo Odinga. Kwa nini mimi si pia sisemi ni fulani? Kwa sababu hao watu wote mimi nawajua. Hao watu wote ambao wamesimama nawajua. Najua ule muda anaweza kufanya kazi, najua ule muda hawezi kufanya kazi. Lakini ikifika wakati nitakuwa hapa nashika watu wangu, hata mimi nitakuwa na watoto wangu. Nitakuwa na watoto wangu kutoka kwa Raila mpaka hapo chini kwa MCA wa hapa. MCA wa hapa. Na najua hata hapa MCA ule mimi nataka, lakini siwezi kusema saa hii. Lakini itafika wakati tutasema haya mambo. Kwa sababu sitaki muje hapa mtanganywe, sijui vyama ya nini, sijui nini. Sisi tuangalie mbele. Mulaka kwenye imberi kulola Raila Amolo Odinga ali president weshalo shino lano kulekhala mbwene muli esye bana befu ndikhalanga kumesa. Ese nonoula mkutano kulo shende omundu okhusindilwa isala tawe. Eshanje shilikhwo kala nditsa ninjelewa amasa kabili onyola ashili vakani. Omundu yenya khwikhala nabola shino shilindanga wina OPARANYA. Kolali ndulila abwene aliya khandi abandu babolanga muti ochinje 5. Bana befu mwenjenje khwamakhuwa. Na wale wa jamaa wakisimama hawaongei ile sera zao ambao wanataka wafanyie wananchi. Hawaongei kitu yao. Wakisimama ni kuongea mambo ya Raila, wakisimama mambo ya ODM, wakisimama mambo ya Azimio. Nao kule nyumbani kwao hakuna shida zao zile wanaweza kuongea. Saa yote tu wakisimama ni kuongea kwa mambo yetu. Na sisi tuna mipango zetu mzuri chini ya Mheshimiwa Raila ambazo tunataka hii nchi mkimpigia kura wakati ujao, basi hii nchi itasonga mbele. Ndio la niliambiwa Bishop alikuja kwa ofisi yangu akasema wacha mama, mtupa huyo mama. Mama ndiye aendele. Enyumwe yale muendele hata ni mama yaendele. Haya. Bishop alikuja kwangu akasema mna harambee hapa. Nikasema wewe Bishop, wewe ni mtu mkubwa sana. Nyinyi ende mfanye harambee, kama hiyo pesa haitatosha yangu nitaleta siku ya mazishi. So yangu nimeleta le. Nilisema nani mani yanya ya vilomo kulwa pa mapesa kali imeleta.
Tsichache tsino tsiosi nende netsitsie nende Bishop alano mana mani akhayokho yabu nibola kanje nerere omukhaye we yekhonyele muwulile paka njerere isechela, lakini nechili khwinia kanje ndenya bekhala khwaite babo babe bachili khwinia shano murere simbibilile tawe murera kenyu nemeta khwakanje nikhwana nikhukhola shina khutsia khuyesie kanisa obwiyangu muwulile. Nimesikia wenzangu wakiongea mambo ya Profesa Khainga hapa. Wacha niseme hili. Khainga ni rafiki yangu kabisa. Khainga ni mtoto wetu. Hata ile kura 2017 hii vitu inafanya kweli, alisimama kwa ODM na hakuna mtu yoyote ambaye amemfukuza kwa ODM. Pengine aliona wakati Bishop alikuja kwa ODM na yeye akatoroka. Mimi nimeongea na yeye mara mingi. Na Khainga is a good brain. Hatutaki aende na apotelee huko, kwa sababu pengine ameenda huko kwa sababu aliona nomination itakuwa fair kwake. Lakini mimi nimemhakikishia kama angekuja kwa ODM na anataka kuendelea na siasa, mimi siko na pingamizi lolote. Lakini nimeongea na baba. Baba amekubali akiunda serikali, Khainga atakuwa kwa haki. Atoke mahali yeye yuko aje aunge Khamala mkono, na yeye ataingia mahali pazuri. Lakini akienda kule atapoteza, na kisha saa hiyo tutasema tulikuambia na wewe hukufuata mambo yetu. Khumulanga bandu baje mulahana embolanga nekata mukoloba khwakhabola owizilano khumurepresente ndusi mama huyo nani oluseya otyo mubolele, otyo mubolele babana benyo babolanga tya mukholele ekasi ala nekata emilimo kyalinyola ikulu ilya chilishila kyobunge buno naba PS mbula nabakabanga mpesa MP bakabanga mpesa tawe nanyola ekyene ekyo kati CS anyala khunyola khula Kakamega County mulanga otyo mubola akalishe ingo kachila ilya endi ndakika atanguka kurwa. Nyasaye amulindeko.